Naomba nianze kwa kuuliza swali moja simple kuhusiana na mjadala ambao unaendelea sasa hivi kuhusiana na Roma na marapa kama vile Joh Makini na Nikki wa Pili. Roma amesema kwamba media kama wanamuonea fulani hivi, na natamani pia kujua kutoka kwako. Unahisi kabisa kwamba mainstream media wanamuonea sana Roma Mkatoliki kwa kuwapa fursa wasanii wengine kumwongelea yeye vibaya wakati yeye hawampi fursa hiyo? Sababu tuliona interview ambayo Nikki wa Pili, Nikki Mbishi samahani, alikuwa anasema kwamba Roma ni mshamba tu kama washamba wengine, baada ya kuulizwa kitu kuhusiana tu na masuala ya hip hop na masuala ya kujaza vijiji kwenye performance kwenye mashow na vitu kama hivyo. Sasa Roma alikuwa anajaribu kuonyesha namna gani ambavyo yuko disappointed, sababu hawa marapa wengi wanapewa fursa ya kumuongelea yeye, lakini yeye hapewi fursa ya kuweza kurespond ama kuzungumza chochote kwa upande wake. Sasa Nikki aliongea mambo mengi sana kuhusiana na Roma Mkatoliki bana, baada ya kumuita mshamba, kuna vitu baadhi ambavyo alivizungumza kuhusu yeye. Lakini pia juzi kati tumeona interview ya Joh Makini baada ya kuulizwa kuhusiana na ngoma ya Roma ambayo inajulikana kama Mechi za Ugenini, lakini hapo bana akasema kwamba yeye kwanza aweza kabishana na mtu ambaye kwanza ana rap kwenye flow moja tu toka miaka yote, toka ameanza game mpaka leo, yani abadilike kwenye flow kabisa. Sasa Roma kama ameonekana kumind hiki kitu. Sasa hapa nilikutana hii message ambayo alikuwa ameandika kupitia screenshot ama kupitia Instagram ya kwake baada ya kurespond kwa hiki ambacho alikuwa amekisema Nikki Mbishi. Akawa amesema kwamba huwa sipendi kujibu, najikaza, najizuia sana, but I have to cause recently hawa wasanii wamekuwa kila wakihojiwa wananiongelea shit. Naamini kwetu si kufundisha unyonge, na wao wanapewa platform na za kuniongelea kwenye media. Mimi nikitoa ngoma zangu hata interview sipewi, sina pa kuongelea. Let's get back to business. Oktoba tunatiki, Oktoba hakuna kutiki. Akapiga XX na kusema kwamba no reforms no elections. Sasa Roma kwa hiki ambacho amekisema, inasema kwamba hata akitoa ngoma, na unakumbuka juzi wakati alikuwa ameachia ngoma ya Mama Abdul, alilia sana na media za Bongo akisema kwamba hamna hata presenter mmoja ambaye amefanya juhudi za kumtafuta kufanya naye interview. Zaidi zaidi interview ambazo amezipokea ni simu kutoka kwa mapresenter kutoka Kenya. Watangazaji kutoka Kenya ndio walishughulika kumtafuta Roma Mkatoliki kuhusiana na ngoma ya Mama Abdul, lakini media za Bongo kama walikuwa wamemchunia na alicomplain kabisa, akawa amelalamika akisema kwamba design kama jamaa wamemlia buyu kiaina, yani kama wanampotezea, wameuchuna kabisa, mpaka jamaa alikuwa anasema kwamba anajihisi kama underground fulani hivi. Sasa baada ya malalamiko hayo, pia hili analalamika kuhusiana na wasanii wengine kupewa fursa kumzungumzia, kupewa platform kupitia interviews tofauti, wanamuongelea vibaya. Nikki Mbishi pamoja na Joh Makini wameshazungumza kuhusiana na Roma Mkatoliki. Sasa nataka nirudishe swali kwako. Unahisi kwamba Roma media kuna namna ambavyo haichezi fair kwake, ni kuna namna ambavyo inajaribu kumkandamiza yeye kwa kuwapa platform wasanii wengine na yeye kama wanamuonea fulani hivi? Naomba tafadhali nipe maoni yako kwa hiki ambacho alikisema Nikki Mbishi na hiki ambacho alikisema pia Joh Makini, na kwa namna ambavyo Roma amerespond. Do you agree? Je, unakubali kwamba media kuna namna ambavyo wanamuonea? Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section.